Now, Trans Nzoia Governor George Natembeya was yesterday crowned Luhya Kingpin at a ceremony held in Mudete, South Maragoli, Vihiga County. Accompanied by a section of other leaders, including Trans Nzoia County Assembly members, Natembeya was also endorsed as the community's spokesperson. Speaking during the ceremony, Natembeya indicated that the community has been divided by a few leaders from the region and vowed that before the forthcoming 2027 polls and change the political destiny of the community.
Wanatembea, sisi tuko na furaha.
Masomo ambayo nilisoma.
Wazee hao kwa viongozi wote ambao wako nchi yetu ya Kenya wameona ya kwamba yule ambaye ana uwezo wa kuzungumza kwa niaba ya Mluya, wa kutetea maslahi ya Waluya, si mwingine bali ni huyu George Natembeya.
Mimi nimekuja kuambia ya kwamba Mungu amewaunulia Daudi awaweke pamoja. Nyinyi Wabaluya, nyumba ya Mrembe, mko wengi sana, ambao nyinyi ndio kabila namba 2 Kenya. Mkitaka kukaa kwa hiyo meza na mtawale Kenya, mtatawala. Lakini mkifurugana, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku, hamtaweza.
We live bad lives because we have accepted kwamba that's our fate. Lakini saa hizi we want to confront these challenges with courage, without fear, na watu wetu. Musa aliona Canaan lakini hakufika huko, si ndio? Mimi naamini mimi ni Joshua, nimeona Canaan na nitafikisha watu wangu Canaan.